Nilikuwa naambiwa watu wa Watiriki wanazinganga watu na tochi. Ukikufa unazikwa na tochi. Mimi niko na hakika wakati tunazika Jirongo lazima tuweke tochi hapo. Si ndio? Maana lazima tumulike nani huyu alivuta Jirongo. Amulikwe tochi ikizima inazima na yeye. Si ndio? Maana hao jamaa wametuumiza sana. Kama waliua Jirongo wametuguza mahali mbaya sana. Maana kama kuna mtu ambaye alikuwa ameweka jamii ya Mluhya kwa roho yake, huyo mwanaume. Na yeye alikuwa anajua ni wapi sisi kama jamii tunatakana kuenda. Sasa Watiriki mfanye mambo yenu. Hiyo hiyo uombi ruhusa ama naomba ruhusa? Hapo naambia pastor ngoja kwanza sisi tuko na yetu. Na inafanyika hivyo hivyo. Maana vile mheshimiwa amesema mkosa mila ni kama una mila ni kama mti ambaye haina mizizi. Upepo ikuja kidogo hivi nafanya nini? Inakuchota. So sisi tunashukuru. Na mimi nimekuja hapa ili hata hizi ma TV, masimu mwangaze kwamba Natembeya alikuwa hapa kushuhudia kimila ya nani? Ya Watiriki. Maana hii kimila haijafanya nini? Haijakufa. So hata wale ambao wanatunyima kule forest, mimi ningependa tu kuwasihi kabisa. Maana ni karibu na mto, si ndio? Wakubali watu wetu wafanyie mambo hapo. Kama ni ngumu tutafuta pesa tununue, si ndio? Ya ili mkuwe na mali yenu ya kufanyia hii mambo ya sherehe. Na hata ikiumana kabisa pia mimi niko na forest huko town kwa museum. Sio town sana. Ndio. Tukiwategea mahali hata kuna mtu atajua mko huko ndani. Ni forest kubwa kweli kweli, na mimi najua mkikao kwa forest wao mharibu miti, mnachunga miti vizuri. Mnafanyia sherehe yenu hapa, mnamaliza tukijipanga panga. Lakini niko na hakika ikifika 2030 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kwani Watiriki na Natembeya tunashindwa kununua eka 3 jamani?